Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi sana baada ya video ya Dulla Makabila pamoja na Rushaynah kuonekana wakiwa pamoja. Dulla Makabila pamoja na Rushaynah kuonekana wakiwa pamoja kwenye show ya Dulla Makabila. Rushaynah ameenda kumsapoti Dulla Makabila na Dulla Makabila akawa anawaambia mashabiki zake kwamba kwa sasa hivi bwana Rushaynah ndo shemeji yao. Unaona bwana, kwa sasa hivi Rushaynah ndo shemeji yao, ndo mtu ambaye anatoka naye kimapenzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakashangilia sana na kuanza kumuita shemeji, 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 raha kwa kwenda mbele. Unaona bwana. So baada ya hiyo video bwana kuwa imepostiwa, naona comment za watu bado zinazidi kuwa nyingi kweli kweli. Watu wengi wanamuona kama Rushaynah ni mwanamke ambaye anajizalilisha, anakosea na nini na vitu kama hivyo. Lakini wengine wanasema kwamba yuko sawa tu na nini. Kama huyu hapa anasema hapo mwanamke ndipo anapokosea, hapo ni kama anajizalilisha mwenyewe. Wakiachana matusi atarudi kwake. Kumbuka Dulla Makabila haja move on. Utasikia na demu wako nimemla, yani Rushaynah kaliwa. Ni fedheha tu na aibu, wala sio kumkomoa Haji Manara. Unaona bwana. Kwa hiyo huyu akaja akasema pia kwamba twendeni mbele turudi nyuma, au twendeni tu mbele. Rushaynah ni mzuri. Yakaja akasema kwamba Rushaynah umeniangusha sana ise. Kwa sababu kwamba bandika bandua haina kuremba. Kwa sababu kwamba Rushaynah ni zero brain. Nilidhani kamkimbia Haji Manara kapata bwana zaidi ya Manara. Anasema zaidi anazidi kujizalilisha tu, kumuonesha Manara anamhitaji. Alikuwa anatakiwa ajikatae mazima. Kama Ruby alivyofanya. Nampenda Ruby, kaondoka habari hana, yuko busy na mambo yake. Yakaja akasema kwamba sasa Bugatti aumizwa na umalaya wake kweli. Hivi ni vile videmu vinavyowashwa vinataka kuona kila mwanaume, kwamba vinataka kuona kila mwanaume, kwamba vinataka kuona kila mwanaume. Sasa akikuoa, sasa ukikioa kinakaa ndani, roho iko nje, ndio maana havidumu. Huyo mwingine naye ni dishi gani? Kebo au hapo ni pipa na mfuniko. Waacheni watu timamu wafanye maisha yao. Hata sijamuelewa. Ndio hivyo, amemchamba kweli kweli Dulla Makabila, amemchamba na Rushaynah. Kwa sababu kwamba Dulla hamwezi huyu dada, anadharau sana, hawezi kumweza Dulla Makabila. Angetafuta mwanamke mzuri mpole mwenye hajulikani, ila mzuri, lakini kwa huyu hapana, labda iwe kiki. Unaona bwana, so watu wanasema hivyo kwamba bwana Rushaynah anadharau. Dulla Makabila hawezi kumweza Rushaynah. Rushaynah ako na dharau na nini, najua sile. Yakaja akasema kwamba Rushaynah kachukua kiki ya Wema Sepetu mpaka akili. Yaani Rushaynah mbona hakudeti Konde? Anasema huyu hapana ise. Yakaja akasema ai, Rushaynah is a super cute, sema tu hajui what standard to put yourself. Anasema kwamba hapa Dulla Makabila atafaidi tu, alafu yeye anaji undergrade. Yakaja akasema pia kwamba kula chuma hicho, kwa sababu kwamba kajizalilisha nini jamani. Anasema na yeye anatakiwa apate amani ya moyo wake. Rushaynah mrembo jamani, leo nimemuona vizuri. Kwa sababu kwamba ninyi wanawake mpaka sasa mna date na wanaume wangapi? Hebu mwacheni ale raha jamani. Anasema kwamba watarangazie hakika kama labda tutangazie ndoa yao kabisa. Ni kutesa kwa zamu. Kwa sababu kwamba beautiful without brain, anasema kwamba hakuna kila kitu. Kwa sababu kwamba Haji Manara Haji Manara hawezi kuumia, labda kama bado anampenda au nani alimwacha mwenzake. Yakaja akasema Rushaynah ni zero brain, nilidhani kamkimbia Manara kapata bwana wa maana, kumbe zero. Yakaja akasema Dulla Makabila asivyo anakojoa pazuri wa jamani. Yakaja akasema mapenzi ni uchafu. Mapenzi ni uchafu. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani Rushaynah ndo anajizalilisha kabisa. Phew. Anasema sijapenda hicho ambacho amekifanya.
Yakaja akasema anajizalilisha kwa lipi? Wacha wapendane, wamnyoshe mzungu koko. Yakaja akasema sio wapenzi, wamekwenda kumsapoti tu jamani, amekwenda kumsapoti tu jamani. Yakaja akasema kwamba safari hii atazimia tena mzungu, anampenda Rushaynah, anavunga tu. Anasema tunasubiri ndoa. Yakaja akasema yani mtu unaenda chezewa na Dulla Makabila ili umuumize ex, at least panda grade basi ili ex naye pia aumie. Yakaja akasema sema na bonge la kalio. Yakaja akasema kwamba anasema hivi heri yake Bugatti aliachwa Dubai. Anasema kwamba walahi wewe utaachwa pale Buza, niko pale. So huyu hapa anamwambia Dulla Makabila kwamba naye ajiandae kuachwa kama ambavyo aliachwa El Bugatti kule Dubai. Yakaja akasema kwamba wananafikiana tu hawa. Anasema kwamba eti shemeji shemeji shemeji. Yakaja akasema ila nimeamini Dulla Makabila hashindwagi kitu. Yakaja akasema maisha ni mafupi, enjoy pale unapoweza. Kwa sababu kwamba huyo ndo shemeji. Yakaja akasema ila huyu dada ni mzuri kwa kweli. Kwa sababu kwamba Dulla kapiga kwenye kidonda kibichi. Kwa sababu kwamba Rushaynah ni mrembo walai. Dulla Makabila amepata pisi kali. Msiachane walai, mmependezana sana. Rushaynah na Dulla Makabila mnaendana sana. Naombeni penzi lenu lidumu hadi mfunge ndoa. Yakaja akasema hamna kitu hapo. Kwa sababu kwamba mmeanza wachawi, hamna dogo nyie. Anasema kwamba hamna kitu nini? Watching people, waache people wapendane. Anasema kwamba jamani hata watadumu inshallah. Yakaja akasema kwamba ukisikia viazi mbatata ndo hawa. Yakaja akasema pia kwamba wapo kazini hao. Kwa sababu kwamba wahanga wa mapenzi wanatafuta pa kujifichia. Anasema hasa wote si ndo wameachwa, wanamrusha roho nani? Yakaja akasema kwamba Rushaynah ni mdangaji walai. Kwa sababu kwamba huyu demu ana akili kisoda. Yakaja akasema uzuri bila nyota ni bure, dada na nyota ya mende.